Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, ni wakati mwingine hapa mzuri kabisa mpenzi mtazamaji, ambao huwa tunakutana hapa hapa katika chaneli yako nzuri kabisa hii hapa ya Mkatavi TV, ambapo huwa nakuletea magazeti ambayo yanajiri hapa nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, kumbuka leo ni siku ya Alhamisi, tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2018, mpenzi mtazamaji, na bila kupoteza wakati nianze kukuletea vichwa vya habari vya magazeti mengi ambayo nimekuandalia siku nzuri kabisa ya leo hii hapa mpenzi mtazamaji, nikianza na gazeti hili hapa la Zanzibar. Zanzibar nakwambia wawakilishi wabunge tekelezeni ahadi. Huyo ni Saudi. Pia nakwambia serikali yazuia ujenzi Kihinani Chuini. Unaona hapa nakwambia manispaa yatoa tahadhari mvua za masika. Alafu pia nakwambia wataka sera ya utawala bora ifanyiwe marekebisho. Ukurasa wa 15 unaweza kukutana hii hapa habari mpenzi mtazamaji katika gazeti hili hapa la Zanzibar mpenzi mtazamaji. Katika kurasa zake za nyuma hapo anakuambia kipigo cha Botswana chazua jambo Yanga. Chuo Basra Miembeni City za Tota ligi kuu. Ni gazeti mpenzi mtazamaji la Zanzibar ili hapo ambalo linakuletea habari hizi hapo tata kabisa mpenzi mtazamaji. Ni kamati Mtanzania hapo wanakuambia watumishi wengine 14,000 wa umma wabainika vyeti feki. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapo habari mpenzi mtazamaji. Pia anakuambia utata waibuka mwanafunzi UDSM kupotea. Baba aililia polisi aiomba imtafute atimize ndoto zake. Ukurasa wa 4 unakutana hii hapo habari mpenzi mtazamaji. Pia anakuambia IGP Uganda ashtakiwa ICC Uholanzi. Pia anakuambia JPM Chadema wamlilia Kaboros. Kaboro mpenzi mtazamaji, hilo ni gazeti la Mtanzania kwa juu hapa nakwambia kiini mwanaume kuwa Mario. Ukurasa wa pili. Pia nakwambia Manrez atangaza kustaafu soka. Ukurasa wa 23 unaweza kukutana hii hapo habari mpenzi mtazamaji. Tukiligeuza gazeti hili hapa la Mtanzania katika kurasa zake za nyuma nakwambia Simba ngangali yawahenyesha Al Masry sasa kuwafuata Misri. Pia nakwambia Jay-Z Beyonce watangaza ziara ya pamoja. Alafu nakwambia TFF yawarudisha kafu watuhumiwa wa rushwa. Unaona mpenzi mtazamaji. Pia nakwambia Jonesia mwamuzi wa kitaifa asiyepepesa macho dimbani. Hilo ni gazeti la Mtanzania katika kurasa zake za nyuma kabisa hizi hapo za michezo. Ni kamati Jamvi la Habari wanakuambia msimamo ya JPM ya wapa neema wakulima. Alafu nakwambia Lindi waandika historia mpya ya mafanikio katika mavuno na mauzo. Pia nakwambia wakulima wakusanya zaidi ya bilioni 250 msimu uliopita mwaka 2017 ni kutokana na kuuza mazao mbalimbali ikiwemo korosho pamoja na ufuta. Alafu pia nakwambia serikali yawapongeza kuweka mazingira wezeshi na maarufu ya utitiri wa ushuru kwa wakulima. Ukurasa wa 4 unaweza kukutana na hii hapo habari mpenzi mtazamaji. Alafu pia nakwambia Lowassa kufukuzwa Chadema. Ukurasa wa 4 pia inapatikana hiyo hapa habari. Alafu kwa juu hapa nakwambia Mnyika azidi kujivuruga. Ukurasa wa 3 pia unakutana na hii hapo habari katika gazeti hili hapa la Jamvi la Habari. Tuligeuza katika kurasa zake za nyuma hapo nakwambia Yanga wana hali tete kama unavyoona hapo. Pia nakwambia Mayweather atumia milioni 2 usiku mmoja. Alafu juu hapa nakwambia Moto Bendi iko poa bera. Umeona? Hilo ni gazeti la Jamvi la Habari katika ukurasa wa 23 unaweza kukutana na hii hapo habari. Ni kamati gazeti jingine mpenzi mtazamaji, ni gazeti hili hapa la Mwananchi. Mwananchi wenyewe anakuambia rafiki asimulie kutoweka mwanafunzi wa UDSM. Ni mwenyekiti wa mtandao wa wanafunzi wa vyuo vikuu Abdul Nando aelezea dakika za mwisho kabla hajaachana na alivyokuwa usiku. Ukurasa wa 3 unakutana hii hapo habari. Pia nakwambia kampuni 140 wakurugenzi 12 tu wanawake. Alafu nakwambia hapa Bashe kukumbana na vigingi vitatu. Ukurasa wa pili unaikuta hii hapo habari. Pia nakwambia mvua umeme yaitambulia Simba, yaitibulia Simba. Pia nakwambia mahakama yampiga chini AG Burundi, bunge la nunua kesi. Alafu kwa juu hapa nakwambia RC Mnyeti agawa kadi kwa wana CCM. Alafu pia nakwambia gharama upanuzi wa uwanja wa ndege Dar es Salaam zaongezeka kwa shilingi bilioni 83.
Hilo ni gazeti la Mwananchi mpenzi mtazamaji. Tukigoza katika kurasa zake za nyuma hapa nakwambia mvua umeme vyaitibulia Simba, mastaa wanane kuibeba Yanga Botswana. Hilo ni gazeti la Mwananchi mpenzi mtazamaji. Unaweza kukutana na hizo habari nyingi sana kwa undani zaidi. Nikamate Nipashe mpenzi mtazamaji, ni habari tu ya huyu mwanafunzi mpenzi mtazamaji wa UDSM aliyepotea. Ndio habari ambayo imetawala magazeti mengi hapo. Wanakuambia mwanafunzi UDSM aliyetaka Mwigulu ajiuzuru apotea. Ukurasa wa 7 unakutana na hii hapo habari. Pia nakwambia waenda kufundisha watumishi Somalia. Pia nakwambia watumishi vyeti feki waongezeka. Ukurasa wa 4 unaweza kukutana na hiyo hapo habari. Pia nakwambia mbaroni kumnyoa nywele mwanafunzi kwa nguvu. Yani ametiwa mbaroni baada ya kumnyoa mwanafunzi nywele kwa nguvu. Hilo ni Nipashe mpenzi mtazamaji. Katika kurasa zake za nyuma wanakuambia Simba Warabu ngoma draw, mpira wasimama kwa nusu saa baada ya mvua kubwa iliyopelekea umeme katika uwanjani. Alafu anakuambia kocha aichambua Yanga kipigo cha wa Botswana. Hilo ni gazeti la Nipashe mpenzi mtazamaji, linakupasha kwa staili hii hapo. Tukuje kuna gazeti jingine ili hapa la Uhuru. Uhuru wenyewe anakuambia wadaiwa wa benki ya wanawake kufilisiwa, wapewa siku 7, UWT yaunga mkono. Ukurasa wa 6 unaweza kukutana na hizo hapa habari. Pia nakwambia SMZ ya watoa hofu wananchi utoaji elimu bure. Alafu nakwambia hapa 7 kortini kwa wizi wa karoti 700 za korosho. Katoni 700, kumradhi mpenzi mtazamaji, ni 7 kortini kwa wizi wa katoni 700 za korosho. Ukurasa wa 6 unaweza kuikuta hii hapo habari. Alafu juu hapo nakwambia Nassari apewa onyo kali kwa kuhamasisha bangi. Pia nakwambia wanawake tunajivunia kuthaminiwa. Hii habari inachekesha mpenzi mtazamaji, ya mbunge hapa Nassari apewa onyo kali kuhamasisha bangi. Alafu nakwambia Dr. Kaburu kuzikwa kesho. Hilo ni gazeti la Uhuru. Tukigeuza katika kurasa zake za nyuma wanakuambia kurasa wa nyuma panakuambia mvua umeme za ibania Simba, nyota Township Rollers atekwa Jangwani. Umeona, afu nakwambia Msajigwa matumaini juu. Hilo ni gazeti la Uhuru mpenzi mtazamaji. Nikamate gazeti sasa hili hapa la Habari Leo. Habari Leo anakuambia saba, anakuambia saba yaliyofanywa na serikali kwa wanawake. Ukurasa wa pili unakutana hii hapa habari hapa nakwambia sheria ya kwanza, yani mambo saba yaliyofanywa na serikali kwa wanawake. Ukianza na la kwanza unakwambia sheria za ardhi, ya pili ni elimu bure, ya tatu vituo vya afya, ya nne uchumi, ya tano ni biashara, ya sita ni benki pamoja na vikoba. Hayo ni mambo saba yaliyofanywa na serikali kwa ajili ya wanawake. Na hapa juu unamuona huyu hapa makamu wa rais Mama Samia, mpenzi mtazamaji. Alafu hapa nakwambia TFDA yapiga marufuku nyama kutoka Afrika Kusini. Pia nakwambia Simba yapambana kiume. Dr. Kaboro afariki kuzikwa kesho Kigoma. Ukurasa wa 8 unakutana hii hapa habari. Alafu juu hapa nakwambia Zanzibar kutengeneza simu za mkononi. Ukurasa wa 3 unakutana hii hapa habari. Pia nakwambia JWTZ kununua bidhaa za viwanda vya JKT. Ukurasa wa 3 inapatikana hii hapa habari mpenzi mtazamaji. Twende katika ukurasa wa nyuma wa gazeti ile hapa la Habari Leo anakuambia bahati yao Waarabu. Yanga yaweka rekodi Afrika. Pia anakuambia Dogo Janja apiga mkwara mzito. Ukurasa wa 29 unaweza kukutana hii hapo habari mpenzi mtazamaji, ukajua Dogo Janja amepiga mkwara gani. Kamata gazeti sasa la michezo la Sport Leo. Sport Leo anakuambia kesi Tishishimbi waundiwa tume Gaborone. Pia anakuambia Simba afungwi nyumbani na Mwarabu aisee. Ukurasa wa pili inapatikana hii hapa habari, anakuambia Nionzi matoa ya moyoni Simba, Messi ndiye kidume wala liga. Alafu nakwambia Mane achimba mkwara Man United. Tukigeuza kwa nyuma Sport Leo hapo nakwambia Messi ndiye kidume wa La Liga. Pia nakwambia Mane achimba mkwara Man United. Ni gazeti la Sport Leo katika kurasa zake za nyuma hizi hapo. Nikamate gazeti jingine la mchezo, ni gazeti la Bingwa. Bingwa wenyewe nakwambia Simba saluti, waionyesha Al Masry wakitoka sare ya 2-2, Mkude Kapombe Okwi Grani hatari. Umeona umeme mvua vya ukoo wa Arabu taifa. Ndoto ya Tishishimbi yatimia, apata bonge la dili kuipa mamilioni Yanga. Kocha Township waitaka Yanga, atamba Jangwani. Wakifika bei wataipenda timu yao. Pia nakwambia mshangaa Lwandamina kushindwa.
kuwatumia wachezaji wake. Kusoma mchezo wote huu hapa, ingia katika ukurasa wa pili utakutana na hii hapo habari. Pia nakwambia Nyota Township akili hiyo ndani ni mashine kesi balaa. Mpenzi mtazamaji, hilo ni gazeti la Bingwa. Tukiligeuza katika kurasa zake za nyuma hapa nakwambia wafe tu mpenzi mtazamaji, waje tu waje tu. Hapa nakwambia Porto yampa jeuri Klopp asema Liver haihofii vigogo Ulaya. Madrid wamaliza Neymar. Wenger kiondoke, nitasubiri sana niondoke, mtasubiri sana. Alafu nakwambia Basel hawa Man City si mchezo. Ni gazeti hili hapo mpenzi mtazamaji la Bingwa katika kurasa zake za nyuma kabisa hapa. Sasa nikamate gazeti jingine hili hapa, ni gazeti la Udaku. Ni gazeti la Udaku mpenzi mtazamaji, ni Amani. Amani wenyewe wanakuambia mamake mkubwa Diamond alilia talaka BAKWATA. Aongea na Amani, aeleza sarakasi za ndoa yake na mdogo wake. Umeona? Alafu nakwambia huku mamake hapa nakwambia aliyedaiwa kuwa mke mtoto kwa jembe aonyeshwa na askari. Tukiligeuza katika kurasa za nyuma gazeti hili hapo la Amani wanakuambia bila msaada anasubiri kifo tu, JPM nisaidieni. Mama huyu alia na kusema bila msaada anasubiri kifo. Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona hapo. Pia nakwambia Ray amwagia sifa Chuchu, kifo tata. Mama akutwa amekufa koridoni akiwa mtupu. Pia nakwambia mtaa wazizima kwa simanzi, mwenyekiti wa mtaa aongea. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Amani ambayo ndio linakamilisha magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku hii hapa ya Alhamisi tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, kifupi tuendelee kutufuatilia sisi katika kurasa zetu mbalimbali, ukianza na Facebook tunapatikana kwa jina la Mkatavi wa Katavi, afu kwenye Instagram tunapatikana kwa jina la Mkatavi TV, afu hapa katika channel yako nzuri ya YouTube kuna neno zuri hapa limeandikwa subscribe. Kama limeandikwa Kiswahili basi utaona limeandikwa fuatilia. Cha kufanya tu wewe ni kulibonyeza ile hapo neno na utakuwa umeshajiunga na channel yako hii hapo. Utakuwa unapokea magazeti kila siku alfajiri hapa hapa katika channel yako nzuri kabisa hii hapa ya Mkatavi TV. Nikutakie Alhamisi njema na siku njema na asubuhi njema mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV.
Damka na magazeti na Mkatavi TV.